Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum. Nimekuja na tumekuja nyumba ya kipenzi chetu Sheikh Muhammad bin Salim bin Ahmed Al-Busaidi. Allah mimi ni rehma na baraka yeye na mama yake na baba yake na mke wake na watoto wake na ndugu zake na wazee wake pamoja na sisi na jamii almuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbil alamin. Na waliokuwa si Waislamu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe hidayah sisi na wao, kwani hii ndio ilikuwa fikra ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tuwapende Waislamu wote kwa sababu wana la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na tuwapende waliokuwa si Waislamu. Mtu anaweza kastaghrab, vipi leo huyu mzee wetu Khalfan bin Salim bin Khalfan Aladawi anasema tuwapende waliokuwa si Waislamu? Tuwapende waliokuwa si Waislamu hata waingie kwenye Uislamu. Raha yote ipo kwenye Uislamu, amani yote ipo kwenye Uislamu, izza yote ipo kwenye Uislamu. Hakuna kheri iloacha duniani isipokuwa imo kwenye Uislamu. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala huu Uislamu translate kwenye maisha yetu. Amin. Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nimepewa fursa hii ya kuzungumza. Tutaizungumza aya katika sura Tahrim, na nini masahaba radhiyallahu anhum wanasema na nini maulama wanasema, na hii aya tuisoma inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala translate kwenye maisha yetu, kwani nyumba zetu tutazijenga kwa aya hii na maisha yetu tutayajenga kwa aya hii, na Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama atatujalia imam wa aya hii, atatupokea kwenye Jannatul Firdaus, lihuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muftaha khairi dunya wa khairi al-akhirah. Aya hii inasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jalla jalalu amma nawalu. Na siku moja nimemuuliza Sheikh Munir, na mimi kila kitu ninachokisema mdomoni ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kiwe kama jua fi ayyam saif, siku za joto, saa 12 dhuhur kwa Arabuni na kwa Afrika wanasema saa 6 za dhuhuri, iwe very clear. Na neno hili kabla sijatafsiri aya hii, tusione tabu duniani kukosolewa. Ukakosolewa sema alhamdulillah. Hii ndio ilikuwa sifa ya masahaba radhiallahu anhum. Leo sisi tunaona tabu kukosolewa. Kwa hivyo nikamuuliza Sheikh Munir Al-Masruri, ايش maana jalla jalalu amma nawalu? Akanambia jalla jalalu, yeye ndo mtukufu, amma nawalu, neema zake zimekwenda kwa kila mtu, kwa kila mtu zimekwenda neema zake subhana wa ta'ala. Jalla jalalu amma nawalu, subhana ay ma inda sifati naqsan, alkamal lillah Jalla jalalu amma nawalu.
Jalla jalal.
Kwa hivyo masahaba radhiyallahu anhum kama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu radhiyallahu anhu, wametafsiri aya hii Ya ayuha alladhina amanu, enyi watu mlioamini, tuliosema radhina billahi rabban wa bilislam dina wa bimuhammad nabiyan wa rasula. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na moto wa jahannam. Vipi tuziokoe nafsi zetu? Akasema tufanye durus, halaqat taalim, maana maneno yake nyumbani kwetu, kwenye majumba. Nyumba ni foundation ya kupata ilmu mtu ya kheri au ya shari. Baba na mama ni foundation ya kupata watoto ilmu ya kheri dunia au kheri al-akhira. Ndio maana watu wakawa wanasema zawaji nusu din, kuoana ni nusu dini. Unapooa wewe sasa hivi una build, unajenga maisha yako ya duniani na akhera, ama unayabomoa maisha yako ya duniani na akhera. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hizi hadithi, nitasema hadithi mbili: tunkahu almar'a limaliha walijamaliha walinasabiha walidiniha fadhfar bidhati ddin tarbat yadak. Yote tunayajua haya, tunakwenda mwisho huku. Mkamate alokamata dini. Idha jaakum man tardahu, maana inaweza nikawa nakosea sigha, nimekaa na mashekhe hapa, mimi sijahifadhi kama waliohifadhi wao, lakini binadamu asioni haya kwenye haki hata akatolewa kosa. Hii hadithi kama hivi na inaweza nikawa nakosea usigha yake, lakini maana yake idha jaakum man tardahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu fa in lam taf'al takun fitnatun wa fasadun kabir. Dini, lakini kuna kitu akhlaq.
Tardhaunahu.
Tardhanahu, jazakallah khair Sultan, barakallah fik. Ndio yale tunazungumza, binadamu na yoyote atakuwa anaona haya kwenye haki, basi hatoweza kwenda mbele wala hatoweza kusoma. Hata kufanya makosa si aibu kama anavyosema Imam Shafi'i Allah yarhamu, lakini kuendelea na kufanya makosa ndo aibu, kama wanavyosema wazungu. Na mimi English yangu ndio ile ya Kimarekani ya San Francisco, mimi kama yenu nyinyi ya juu juu kidogo, anakuambia we learn through our mistake. Allahu Akbar, nimepata sio? Bas, yes, mzungu.
You
Wale wanakuwa wanazungumza kama wanakula ubani. Tunajifundisha kwenye hizi akhta tunazozifanya.
are good, Mr. Khalfan.
Kwa hivyo nyumba zetu tuzipambe, naam, nyumba zetu tuzipambe kwa dini, tusizipambe kwa dandana wa dandana. Tuwalee watoto wetu kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya napenda sana kuyazungumza, min a'zam istithmar, kuwalea watoto wetu, watoto wako malezi alitufundisha Allah. Hii istithmar kubwa sana. Unamwacha mtoto leo, umekufa wewe, anajua namna gani kukufanyia sadaka tijaria, anajua kukufanyia, kukuombea madua. Lakini leo umemlea mtoto wako kipanki, anakujia nyumbani kaeka nywele kama jogoo kuchi. La haula wala quwwata illa billah. Inafika daraja anaingia nyumbani, yeye anakwambia mama na baba, this is my girlfriend, huyu ndio mke ninataka kumwoa, ninapendana naye mimi sasa hivi nafika miaka 4. Anatembea naye kila pahala. Foundation ya kuwalea watoto ni nyumbani kabla ya msikitini. Msikitini una dori ya kufundisha watoto wetu na kujifundisha sisi kusikiza mihadharat kwa mashekhe, lakini foundation asasi inaanza nyumbani. Vipi tufanye program kwenye nyumba zetu? Halaqat taalim, halaqat taalim, halaqat taalim. Nakumbuka 1900 Sheikh Muhammad, ukaona ninafanya wakati mkubwa, niambie tumia adi tu nini. Safari moja tumekwenda India 1996. Tulipokwenda India kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Omar Baramburi, Allah yarhamu, akawa anatuelezea story, anatuambia skuli zetu sisi hizi za India wanaume na wanawake wanasoma pamoja. Sisi sasa hivi tunazungumza vipi tuzijenge hizi nyumba zetu.
Kuzijenga kwa decoration vizuri, lakini adham decoration Allah kuweko kwenye kalbi yetu na translate kwenye maisha yetu.
Takbir.
Rasul, Allahu Akbar, Rasul sallallahu alaihi wasallam kuweko kwenye kalbi yetu na maisha yetu ya translate. Hata baadhi ya maulama watankosoa mashekhe. Mimi sasa hivi madha min umri 61 sana. Allah tupe ikhlas na husnul khatima. Hata baadhi ya maulama wanakwambia tusiseme kem umrik. Baadhi ya maulama wanakwambia tuambie watu kem madha min umrik, kem umrik anta ma taaraf. Fa ana Khalfan bin Salim bin Khalfan Aladawi madha min umri 61 sana. Hizi ndevu mnazoziona bila kuona haya, hii decoration hinna, ama zote nyeupe. Binadamu awe kashams saa 12 dhuhur, kila kitu chake kiwe very open. Huyu ndo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukamuona Rasul, ukamuona Abu Bakar, ukaona masahaba, ukaona sahabiyat, unauona Uislam mbele yako. Ndo hii aya nitaisoma sasa hivi. Baadhi ya maulama wanasema nini maana simahum fi wujuhi min athari sujud, ay sifat tayyiba tudhhir fi hayati al-insan, sifat tayyiba fi hayati al-insan, sifati as-sidq. Hakuna kitu adhim kama sidq. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tutaieleze hii inshallah historia India. Na kwenda huku kidogo, nimepata fursa leo na mdomo huu unakuwa kama una upupu, natamani kuzungumza. Naam, simahum fi wujuhi min athari sujud, tunasema sifati tayyiba tudhhir fi hayati al-insan min a'zam as-sifat au sifati as-sidq. Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajakalifishwa risala, umri wake miaka 40, alikuwa na sifa mbili, sifati nyingi, lakini sifa mbili zilizokuwa maarufu, sadiq amin, mkweli na mwaminifu. Na akaitafsiri hadithi hii alivyopewa dini kutuambia sisi, akasema as-sidq yahdi ila albirr walbirru yahdi ila aljanna wa inna rajula la yasduq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa والكذب يهدي إلى الفجور والفجور يهدي إلى النار وإن رجلا ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Sidq, ukweli daima unakupeleka kwenye amali saliha, utakupeleka kwenye sala. Baada ya sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, itakupeleka kwenye qiraati alquran. Quran nur lilqulub waluqul walhaya kullaha. Utakuwa amin unapokwenda wewe, una confidence mbele za watu, unaona raha, hujadhulumu mtu, hujamkera mtu, wewe unakwenda wewe raha murtah, una kiazi, una mhogo, una balungi, una pilau, wewe uko bardan wa salama. Na bilhaqiqa hii ndio walikuwa wazee wetu tunawaona kwenye picha, Allah yarhamhum, wazee wetu wote walikuwa hakadha, mpaka kwenye biashara zao na maisha yao, kanu sadiqin 24 hours. Ingekuwa Allah kajalia 28 hours, basi ungekuwa 28 hours. Sasa tunarejea wapi Mr. Indian inshallah. Basi huyu Sheikh anasema mbele yetu, Sheikh Umar Baramburi anasema hizi madaris zetu sisi watu mix, Waislamu si Waislamu, wanawake na wanaume. Basi siku hiyo mudarrisa wa hiya kafira tisal tulab fi saf, mwanamke anauliza, wewe unataka, anamuuliza mtoto mmoja mmoja, wewe unataka kuwa nani baada hii dars, baada hii ilmu tusoma? Mfano yani, mmoja akasema mimi nitakuwa nataka kuwa pilot, mmoja muhandis, mmoja hivi, kila mmoja akasema ile kazi, mimi nitakuwa mwalimu. Mmoja akamwambia mimi nataka kuwa sahabi. Mtoto mdogo kavaa kofia. Tunazungumza aya katika sura Tahrim tulizungumza, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hizi nyumba ni amana, na maisha yetu ni amana, na wakati wetu ni amana.
Daima najipa nasiha mimi na umma, wallahi alazim, dunia bikamiliha madrasa, dunia yote hii ni madrasa. Vipi madrasa? Mtu atakwambia ukienda sokoni kama unataka kupata ilmu utaipata, makaburini utapata ilmu, ukienda mpaka kwa wandazimu wale mental hospital basi utapata ilmu. Hakuna pahala wa hutopata ilmu. Allah akrama al-akramin wa arhama ar-rahimin, anatupenda sisi kutuleta duniani tusome. Ad-dunya mazra'at lil-akhirah, hili ni shamba la akhira, unachuma duniani na akhira. Basi muhimu, yule mwanamke akastaajabu, sahabi nani huyu sahabi? Yule mwanamke kafira, lakini mtoto mdogo kama watoto wetu hawa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi na watoto wetu na umma bikamili hatuwe salihin muslihin mukhlisin ya rabbil alamin. Kila tunalolifanya tuwe tunafanyia Allah. Wallahi lazim raha, ukawa kila kitu chako unamfanyia Allah raha raha. Umekaribishwa marhaban, hujakaribishwa marhaban, umechekewa marhaban, umezomewa marhaban, umepigwa konzi marhaban, hujapigwa konzi marhaban. Wewe unamfanyia nani? La ilaha illa Allah, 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 Allahu akbar, la jalla jalalu amma nawalu. Basi yule mudarris akasema, nani huyu sahabi? Yule mtoto katrabba bait li shay qala Allah qala rasul, ma tarabba bait li shay dandana wa dandana. Basi akamwambia hii habari atakwambia mamangu, hii hapa telefoni namba yake, zungumza na mamangu. Hii kisa tunajifundisha sisi na wanawake walioko ndani, ndugu zetu, Allah kupeni kheri dunia ukhira al-akhira. Na hii video inarekodiwa. Kamwambia nini? Mamangu ndo atakuambia nani maana sahabi, wakati anajua. Lakini Unguja kule kulikuwa kuna kitu tunaita maloo, ndoana tatu zile tunazifunga pamoja, tunapiga na mshipi, akaja huku samaki unampiga, akaja huku. Na hasa morani wako samaki waitwa morani, unapiga bila chambo wewe.
Sio sumbururu.
Wengine sumbururu kwa mapapai tu wale. Kweli kweli, hii hakuna maskhara. Ha, wote kina Sheikh Muhammad nani wote wanajua mambo haya, kina Sheikh Humud wote wanajua sumbururu kwa mapapai tu. Na ilikuwa dau maana kichambo kama nyungu nyungu hivi. Tuko wadogo pale tunakwenda kukoga baharini. Na kidunyu nitagusa kitu, ndio maana wale samaki kutoka Afrika unaona watamu sana. Kwa nini? Bahari yake chumvi tupu. Bahari ya Omani hakuna chumvi. Ndio maana Unguja inshallah tukoge tujisuuze kiyama. Tukaenda kwa wazee wetu karambwa tu wanaona chumvi. Ndivyo sivyo Sheikh Muhammad? Chumvi nyingi sana kule. Ndio maana vina viteo vizuri.
Unaambiwa ukwenda msikitini leo.
Uenda msikitini leo ewa. Lakini Sheikh Said kwa magharibi mpaka lishati natia nanga msikitini. Alhamdulillah, msikiti wa Binti Juma pale ilikuwa tabu tusende, maana babu zetu walikuwa wanapiga madorubini hivi, na hii ndio katika malezi, wanatizama hivyo, yuko wapi Khalfan, yuko Muhammad bin Salim, yuko wapi Hamza, hakadha. Hujaja utaona habari, hata ukaja umechelewa utapata habari. Yote ndio malezi yale. Kashasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wafundisheni watoto wenu sala kwenye umri wa miaka 7 na wapigeni kwenye umri wa miaka 10. Hatusemi wapigwe wavunjwe, lakini alaqal kidogo japo kidunyu hivi unafanya. Almuhim, yule mtoto kamwambia yule mwalimu, zungumza na mamangu. Akazungumza na mama yake. Mama yake ni daia. Akamwambia yule mwalimu, haya mazungumzo hatuwezi kuzungumza kwenye telefoni, njoo hapa nyumbani siku fulani. Tizama, wavuvi wanajua mpaka time, Allah akawafundisha time gani ya kwenda kuvua. Tizama siku inapokuwa kamari ile ishakuwa kamili, basi hawahitaji kuchukua makarabai wao. Mwezi ule ushakuwa kamili, basi samaki unaona wanaruka wewe, wanaruka. Allah anajalia neema kila pahala, kaleta elimu yake, allama al-insana ma lam ya'lam. Basi muhimu, na yule bibi ndo daia, anajua kwamba hii siku ninomwambia ndo siku yenye kuna halqa taalim nyumbani. Kwa hivyo akasema nitakuja. Alivyokwenda kwenye ile nyumba, kuna nini? Halqa taalim, qala Allah qala rasul. Ikabidi akae yule mwanamke na yeye kafira, akasikia sahaba, sahabiyat, nar, aljanna, Allah, rasul, alanbiya.
Ya ma'shar rijal wan nisa, baada halqa taalim, huyu mwanamke akawa anamwambia yule mama yake mtoto, naweza na mimi vile vile kuingia kwenye hii dini ya Kiislamu.
Takbir.
Akaingia kwenye Uislamu. Kwa sababu gani? Allah thumma mtoto, tarbiyatil aulad. Watoto wetu hawa wanapotembea, simahum fi wujuhi min athari sujud, wao wanatembea wanao Uislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi ya kuzungumza na watu wanatumia hikma hapa. Najaribu kumwambia Sheikh Muhammad bin Salim Saidi, kipenzi changu na nyote ni vipenzi zangu, nikawa nachukua muda kidogo nistopishe, lakini naona hanstopishi. Ala kul hal, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii darsa tuliotoa itranslate kwenye maisha yetu Na maisha ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala tujalie huu mdomo uwe mashine wa kutoka yasmin, wa kutoka ambar, wa kutoka halud, wa kutoka maua ya wardi. Usiwe mdomo huu ni mashine ya kutoka pilipili na mishar na misumeno. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tumiminie hidaya na istiqama na ikhlas na siha na shifa na ghina na taqwa na husnul khatima. Rabbi irham walidina kama rabbawna sighara. Ya Allah, tumiminie nuru kwenye kalbi zetu, tumiminie nuru kwenye midomo yetu, tumiminie nuru kwenye akili zetu, tumiminie nuru kwenye mili yetu, tumiminie nuru kwenye sakarat almaut, tumiminie nuru kwenye makaburi yetu, na yomul hisaba tupokee Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hidi nasa jamia. Ya Allah, tupe ikhlas kwenye amali zetu. Wallahi alazim, watu wakati mwingine wanatusifu tunaathirika. Wewe ndio unajua allama alghuyub. Wallahi alazim, hatufanyi jambo isipokuwa tunataka radhi zako. Kuwa radhi na sisi ya rabbil alamin, kuwa radhi na sisi ya rabbil alamin. Tuwafikishe daiman kufanya amali saliha, tuepushe daiman na jamii almaasi ya rabbil alamin. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal ikram. Wabarikie watu waliotualika kwenye nyumba hii, Sheikh Muhammad bin Salum bin Ahmed al-Busaidi na mke wake na watoto wake na jamii alhudhur ya rabbil alamin, na kila tutuona kwenye video hii na kila tutusikia ya rabbil alamin, tuhidi sisi na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha. Amin ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.